Mungu.
Tenigeri toonkera esinyatisho tiatua Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Utakatifu wa Mungu ndani ya maisha yetu.
Esinyatisho Enkai tiatua enkishui ang.
Hiyo ndio neno Bwana amesema na maisha yangu katika wiki hii,
Ilo rorei ishoo yiok Enkai, ishoo ninye Enkai tena wiki.
na Mungu wetu ataenda kutubariki sana.
Naa kelo Enkai alo amayian iyiok.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo nataka twende tukuzungumze kuhusu utakatifu wa Mungu ndani ya maisha yetu.
Ayieu nikipuo aimaki esinyatisho Enkai tiatua enkishui ang.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nataka tuwe tayari ili tupate kwenda kusoma kwa lugha zote,
Ayieu nikipuo arrena piisum toonkutukie pookin.
na naamini Bwana atatubariki asubuhi ya leo.
Naa kayiolo ajo kepuoi amayian iyiok
Karibuni wote ya Lawi 19.
Lawi 19.
Tutasoma mstari machache, mstari wa kwanza na wa pili kwa ajili ya muda,
Nisum orkilikuai ledukuya weliare tenkaraki erishata.
na kwa ajili kuna maandiko mengi tutasoma kama muda itatupa tusome,
Neisum kumok oleng tenisho yiok enkata erishata.
na Mungu atatubariki sana.
Naa kepuoi amayian iyiok oleng.
Naomba tupate kusoma kwa Kiswahili alafu tupate kuendelea.
Aomon ake piisumaki te Kiswahili nikipuo dukuya.
Mstari wa kwanza na wa pili tu.
Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa akamwambiaje?
akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie, mtakuwa watakatifu
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu
kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu.
ni mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Soma kwa hiyo lugha.
Olaitoriani Musa, tiaki olturrur pooki looltung'anak le Israel,
Tiaki olturrur pookin loltung'anak le Israeli.
iyakuku ntae sinyat amu ara nanu Olaitoriani Enkai inyi, amu ore nanu Olaitoriani Enkai inyi
Iyakuku ntae sinyat, amu ore nanu Olaitoriani Enkai inyi naa kara sinyati.
naa kara sinyati.
Haleluya. Biblia inasema mahali tumesoma, hii ni Agano la Kale.
Ejo Enkai tenikisum.
Olning'o musana, ore apa ele naa olning'o musana.
Olning'o musana.
Nejoki Biblia, nejoki Olaitoriani Musa, shomo tiaki inkera oo Israeli, entaa sinyati.
Bwana akamwambia Musa, nenda ukaambie wana Israeli, muwe watakatifu, maana mimi ni mtakatifu.
Nejo amu ore nanu naa kara nanu sinyati. Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mees Enkai esiai openy.
Mungu hatendi kazi mwenyewe,
Ata taata mees Enkai esiai openy.
hata leo hafanyi peke yake.
Kirriu iloibonok lenyenak metoliki iltung'anak lenkai ajo eneyieu Enkai tiatua enkishui ang.
Anawatuma manabii akisema anataka hii ndani ya maisha yetu.
Ore apa tina kata nirriu Musa, amu Musa apa olarikoni looltung'anak le Israeli.
Wakati walimtuma Musa, maana Musa alikuwa kiongozi wa Israeli,
Nejoki shomo tiaki olturrur pookin looltung'anak,
akasema nenda kuambia watu wote,
tiaki entaa sinyati, amu ore nanu Enkai inyi, nejo nara nanu sinyati.
akaambia waambie wakuwe watakatifu, maana mimi Mungu wenu, mimi ni mtakatifu.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Neeku mpaka taata sinyati Enkai ang.
Hata leo Mungu wetu ni mtakatifu.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naa sinyatisho ake naidim aitutumoki Enkai oltung'ani Enkai.
Na utakatifu tu ninamuunganisha mwanadamu na Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Ninye ake, meetae toki.
Hakuna njia ingine.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Nejoki shomo tiaki.
Anasema nenda ukawaambie.
Naa ninye taata tena olong.
Na ndio maana siku ya leo
Pairriwua Enkai maatiaki nchere ejoito Olaitoriani mataa sinyati.
Mungu amenituma nikwambie. Mungu anasema tuwe watakatifu.
Haleluya.
Haleluya.
Amu sinyati ninye loipoto yiok.
Maana yeye ni mtakatifu aliyetuita.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Teneme sinyati ata ejo sinyati ninye.
Kama sio mtakatifu hangesema hivyo.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nejo Biblia nchere shomo tiaki entaa sinyati.
Na Biblia inasema nenda ukawaambie muwe watakatifu, kama nilivyo mtakatifu mimi.
Enaa enara nanu sinyati Enkai. Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kanisa, kasidai tenekiaku sinyati tedukuya Olaitoriani.
Kanisa, inafaa tuwe watakatifu mbele za Bwana.
Kainyoo sinyatisho?
Utakatifu ni nini?
Haleluya.
Haleluya.
Kainyoo sinyatisho?
Utakatifu ni nini?
Tenejo Enkai mataa sinyati amu kara nanu sinyati.
Mtu akisema tuwe watakatifu, maana mimi ni mtakatifu.
Ore sinyati naa aing'uaa ntorrok.
Utakatifu ni kuacha mabaya.
Haleluya.
Haleluya.
Ore sinyatisho naa aing'uaa ntorrok enkop.
Utakatifu ni kuacha mabaya duniani.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Utakatifu ni kuacha maovu mabaya.
Ore sinyatisho naa aing'uaa ntorrok enkop.
Ninye egira Enkai, ndio Mungu anamaanisha.
Naa ina egira Enkai aimaki.
Haleluya.
Haleluya.
Tuwe watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu.
Pikiaku sinyat. Anaa asinyati ninye.
Haleluya.
Haleluya.
Ore inakata Enkai inakata ajo megira kulo tung'anak aapuo toonkoitoi Enkai.
Ile Mungu aliona watu watembei kwa njia zake.
Meisisi Olaitoriani Ibolisho loiboni lenkai telepelele.
Asifiwe. Nabii akatoa unabii kwa hii madhabahu.
Anasema nabii ya Mungu ametabiri katika madhabahu hii.
Kibolisho loibor Enkai tenewueji.
Akasema kwamba mwaka huu ni ya urejesho.
Nejo nji. Nejo ore ele ari naa olari lenkishukunoto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kristo Yesu oleng.
Na lazima turejeshewe.
Naa lasima peeshukuni iyiook.
Kuna mbinu mingi tunaweza kugusa Mungu na Mungu akubali turejeshe yale yetu yaliyopotea.
Etii nkoitoi kumok nikidim aataporoyie Enkai
Moja yao ni utakatifu.
Ore nabo nena oitoi
Tuwe safi mbele zake Mwokozi ili tupate kukubalika kwake.
pekiaku sinyat tedukuya Enkai. Peetumoki Enkai atonyorrai iyiook.
Kanisa la Bwana kuna kukubalika.
Ore kanisa Olaitoriani keyieu kepuoi sinye anyorraa iyiook.
Kama hata kuna unaweza fanya ili mwanadamu akukubali, je, Mungu wa mbinguni aliye juu?
Teniindip aikuna oltung'ani mikitonyorrai, ore Enkai eshumata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu oleng.
Kuna vile unaweza fanya Mungu wa mbinguni akukubali na atende makusudi yake ndani yako.
Etii entoki niindim ataasa peekitumoki Enkai eshumata atonyorrai. Nees iyieunot enyenak iyie.
Sio vile tunafikiri tu.
Mee ena nikigira yiok adamu.
Hapana, hapana, sio vile tunafikiri.
Mee enikigira yiok atejo.
Jina la Yesu libarikiwe.
Kristo Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Unaweza sema hiyo ni agano la kale.
Indim atejo olning'o musana ilo.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu tuangalie Petro.
Maigila sii aing'or embuku e Petro.
Unaweza sema hiyo ni agano la kwanza, anasema hivyo.
Indim atejo olning'o musana ojo le
Hebu tuangalie Petro wa kwanza.
Petro le dukuya.
Hiyo vifungeni viuno vya nia zenu
Maana kuna vile ili tukitaka utakatifu, kuna vile tutafanya ili tupate. Fungeni kiuno zenu
na kuwa na kiasi,
na kuwa na kiasi, maana watu wa leo hawana kiasi.
mkitumaini kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Ndio.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
Kama watoto ya kutii, msifananishe.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Kama vile yeye aliyowaita ni mtakatifu,
nyinyi nanyi iweni watakatifu
nanyi muweni watakatifu
katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote,
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, kwa maana mimi Mungu mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kristo Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Hata Agano Jipya amesema tuwe watakatifu.
Etejo sii olning'o ng'ejuk kiaku sinyat.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kristo Yesu oleng.
Tunabarikiwa mwaka huu kama, lakini kama tuo watakatifu hatutaona Mungu.
Elelek emayian iyiok tele ari kake tenemikira sinyat memayian iyiok.
Kama yana Yesu. Thank you, Jesus.
Netii enkae nalala
ambao wengi watapenda wapite katika mlango huu,
naa kenyor irkumok aima ina oitoi.
lakini mwisho wa mlango huu
Kake ore enkiting'oto ina mlango
kutatokea mauti.
naa keeya napuku.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Kwa hivyo uamuzi ni wako.
Neeku ore emutata naa enino.
Mungu amekuwekea mambo mawili, amewekea uzima na mauti.
Kitipika Enkai imbaa are, enkishui o keeya.
Alafu yeye mwenyewe akasema chagua uzima.
Nejo ninye openy tegelu enkishui.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo namshukuru Mungu
Neeku isho Enkai enashe
kwa yale yote ambayo yamepita.
tenkaraki nena pookin naimaa.
Mimi nami nina ujumbe,
Neeta sinye orkilikuai tena olong.
lakini wangu pia unasema hivi,
Kake inji ejo olenye,
ni lazima tukue,
lasima pee kibulu, pee kiaku iltung'anak kituak tiatua enkirukoto.
tuwe watu wazima katika imani. Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Tukiangalia katika Luka mlango ile wa pili,
Teniking'or empalai e Luka ematua enye 2,
tunaona Yesu kabla hajazaliwa,
nikidol Yesu eton eitu eini,
wazazi wake wakitafuta mahali pa kumpa, wakitafuta, walikuwa wakiwa safarini
etii atua elototo
ili waende katika maeneo ambayo walikuwa kina Yusufu wamezaliwa
pee epuo ewueji apa netoinyieki loo Yusufu tiatua entalipa e Daudi.
kwenye ukoo wa Daudi. Lakini pale njiani akiwa anasafiri huko, Yusufu na mchumba wake,
Kake ore tenkoitoi, ore egira aisafiri aapuo, ore Yusufu naa enchoruet enye nejo nebaya eton eitu ebaiki.
basi ilifika jioni, kabla hawajafika, ilikuwa imewalazimu walale mahali.
Neeku nilasimu apa pee irragisho.
Lakini walipoenda kuangalia mahali pa kulala, wakuta vyumba vyote vimebukiwa.
Ore peepuo aing'uraa ewueji neirrag, ninepu nkajijik pookin iputate.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Akakuta vyumba vyote vimefanya nini?
Ninepu nkajijik iputate.
Kuna watu walikuwa wanalalamika sana nilipokuwa najenga guest hapo mlimani.
Etii apa iltung'anak oilepilepa ashetita lojii tende teshumata.
Unaona Yesu, Yusufu na Maria walikuwa wakitafuta guest.
Ore apa Yusufu o Maria negira aing'oru eloji.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kuna watu wanahukumu wakisikia mtu amejenga guest house.
Etii iltung'anak oihukumu irkulie tenening ejo etesheta loji.
Inaitwa nyumba ya wageni,
Ekeji taa nkajijik oolomon.
sio nyumba ya washerati.
Mee enoo looloito.
Bwana tusaidie.
Meisisi Yesu.
Pale kwetu ukienda hatuna malipo mawili.
Ore ende mikiata ilaat are.
Tulikuwa tunalipisha 700 mwanzoni.
Ore apa naa 700 kigirai aitalaku.
Unalala mpaka asubuhi.
Nirura omekenyu.
Hiyo bei hakuna bei ya pili.
Metii taa embei are.
Kwa maana ni nyumba ambayo pia ina mtumishi wa Mungu.
Amu enkaji sii natii osinka lenkai.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Watu walitujia wakisema unajenga guest kwa nini?
Neponu kulie ejo kainyoo piishetaki yiok ilojii?
Tukasema ni nyumba ya wageni.
Najo enkaji oolomon ena.
Watu wanaokuja na manga.
Ore iltung'anak ooponu manga.
Hata leo sisi tunategemea nyumba ya wageni.
Ata taata kitegemea nkajijik oolomon.
Mtoto akiwa shule akiingia hapo anakimbizwa kama hata anaweza kuitiwa headmaster.
Ende elotu nelotu enkerai aisoma nekwetiki.
Bwana atusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Na hiyo kitu ilichunja watu wengi.
Ore ina nejing iltung'anak kumok.
Hata ukisema unataka kukaa lisali moja ni shilingi 700.
Enijo mayieu naton esaa nabo naa 700 ake.
Ukisema unataka kulala mpaka asubuhi ni shilingi 700.
Enijo kayieu nairura mpaka emekenyu naa 700 ake.
Tulishindwa kuitisha watu vitambulisho.
Neeku kitalaikinote apa aitisha naa nkitambulisho.
Kujua huyu ni mke wa nani ama ni wakora.
Naajo ira enkitok eng'ae ashu enake irmukurani.
Hiyo ni nyumba ya wageni.
Enkaji oolomon ake ina.
Bwana tusaidie. Kwa hivyo unapoona Yesu alikuwa azaliwe katika nyumba ya wageni, lakini ikawa imejaa.
Metareto yiok Enkai. Ore paadol Yesu neini tenkaji oolomon kake neeku ipute.
Bwana tusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Hata sisi ukienda pale ukikuta imejaa, utaambiwa hakuna nafasi.
Tenilo pinepu ipute nikijokini metii erishata.
Sasa kama unataka kusaidiwa, utasaidiwa na majirani ama uende kule unajua.
Teniyieu nikireti, nikiret ilelatia ashu ilo ai wueji ake niyiolo.
Tunaendelea.
Nikipuo dukuya.
Bwana tusaidie. Kwa hivyo tufanye vitu ambavyo hatujui Mungu anasema nini.
Metareto yiok Enkai. Mikias imbaa nemeyiolo Enkai ajo kanyoo.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaweza kuuzia mtu panga akaenda akakata watu.
Indim atimiraki oltung'ani orpanga nelo adung iltung'anak.
Halo. Tunaweza kuuzia watu shoka wakaenda akakatakata watu na shoka hiyo.
Indim aishoo oltung'ani entolu nelo adung'udung iltung'anak.
Mwenye kuuza shoka na shida gani?
Kamaa olotimira entolu kaa nyamali eeta?
Mungu akusaidie.
Metareto yiok Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni kifungua tu kinywa.
Ore taa ina naa ilomon ake oituruku.
Tuendelee kwenye neno la Mungu.
Maape naa ororei lenkai.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ore Yesu naa enkerai Enkai.
Na Yesu ni Mungu.
Ore Yesu naa Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Yesu alipokuwa, Mungu alipokuwa anapanga mambo haya,
Ore egira Enkai aipanga kuna baa,
aliona mwanadamu hawezi akahubiriwa na mnyama.
nejo meidimayu oltung'ani neliki ng'uesi.
Na Mungu alikuwa anataka watu wajue, wamjue Mungu na wajue huko kuna nini huko.
Keyieu apa neyiolou Enkai Neyiolou ajo kanyoo natii shumata.
Hivyo akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
Nitayu enkerai enye nanyor. Ore pookin oiruk nemeimin. Kake netum enkishui nemeish.
Biblia inasema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi, Lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Nejo ore oloiruk ninye mitokini aiguanare. Kake ore olemeiruk nejo nidipaki aiguanare.
Bwana atusaidie.
Metareto iyiook.
Hakuna.